Jamani, tumvamiwa kwenye soka. Kuna watu watuharibia soka letu, kuna watu watufujia soka letu, lakini tutaandamana kwa hali na mali, ili mradi kurudisha amani ya soka letu na heshima yetu ya Tanzania. Kuna vijini vipunguani, kuna vijini vipunguani vya haribu wachezaji. Kuna vijini vipunguani vya nini? Vya haribu wachezaji. Sasa vijini vipunguani vitatuharibia wachezaji mpaka lini? Eh? Hawa zi nyuma mwiko hawa. Tabia iache ni nyuma mwiko, mutakosa wachezaji, kwa sababu mchezaji akitaka kuja kwenu tu atapigwa hofu, atatoa fitina kwamba wale wenda kuroga wale washirikina. Nyuma mwiko mtaumbuka. Nyuma mwiko kama nyinyi mna vijini, watu wana vibwengo, mwache ujinga wenu, mashwai ninyi. Nyuma mwiko nyi, nawaambia nyuma mwiko, muwache ujinga wenu wa kipumbavu wa kishirikina. Chezani mpira kwa maana kucheza mpira, musizinge mambo ya kijingajinga ya kuroga roga. Hakuna mpira wa kuroga dunia leo. Dunia leo mpira nguvu. Wachukua wachezaji watungwa maana huko kwao wazima, tokija wapa majini. Wapa majini, wakiondoka usiku wakilala hawapati usingizi kwa mashetani. Nyuma mwiko, achani hiyo tabia, si nzuri, mtaumbuka. Na kama hivi mnaumbuka sasa hivi, Fiston Mayele awafezeha. Wafikiri ule Fiston Mayele ni mtoto wenu mnanzanyi eh? Yule ni kijana wa watu, yu kazini, anapopata nafasi kwenda sehemu nyingine kwenda kutafuta riziki, imbidi aondoke. Sasa nyinyi mtang'ang'aniaje? Nyuma mwiko. Nawaambia kama nyinyi mna majini, watu wana vibwengo, mtarushwa vibwengo vya makombora, hiyo timu yenu hiyo ichawanywe kama bomu la nyuklia, mufilie mbalini nyuma mwiko. Achani tabia hizi nyuma mwiko. Nyuma mwiko hizi tabia nzuri. Eh? Hamuna mpira, nyi hamujui mpira. Nyi kazi yenu ni ushirikina. Nyi kazi yenu ni chuki. Ni uhasama, mpira hauendi hivyo, football haendi hivyo. Football ndio upendo, mshikamano. Lakini nyi kazi yenu kama huwa wachezaji. Mpaka Feisal Salum Feitoto aliwakataa. Aliwajua nyinyi mashirikina, lakini hamemuweza tu Feitoto kwa sababu ni mtoto wa visiwani. Ele ule Feitoto kama ingekuwa si mtoto wa visiwani ule, basi mngendaza pabaya naye, lakini ni mtoto wa visiwani ule. Kwa hiyo visiwani kwa mambo hayo hawadipiwi. Ndio maana mkamvamia Fiston Mayele kumfanya vibaya. Achani hizo tabia, lakini mkiendelea kufanya mambo haya, kuna vibwengo vyaja vitaichawanya hiyo timu yenu nyuma mwiko, mtaumbuka na wachezaji mtakosa. Achani hiyo tabia nyuma mwiko. Kama muna majini, watu wana vibwengo, wana vibwengo, wana vibwengo nyuma mwiko, mashwai ninyi.